Alhamdulillahi rabbil alamin walhamdu daiman lillah. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وأصحابه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, hadha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni kujaribu katika maelezo ili tuondoke hapa kiasi fulani kwa dakika hizi tuwe tumemfahamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na kabla ya kuingia katika darasa ya leo, tukumbushane kwa kifupi yaliyopita katika darasa ya kwanza iliyopita. Katika darasa yetu ya ufunguzi ya unwani hili, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulizungumza nukta mbili. Nukta ya kwanza tulizungumza kwa nini huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, yani kwa nini sisi tuko hapa tuwe tumsoma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukaeleza asbabu kadhaa, na ya msingi katika sababu hizo ni kuwa katika maisha yako yote yanayokuzunguka katika uhai wako huwezi ukafaulu iwapo hukumweka Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam usoni mwako. Yani mtu katika maisha yake ahitaji mengi. Mtu katika maisha yake ahitaji kusoma ili atoke katika ujinga. Mtu katika maisha yake ahitaji kufanya kazi ili apate riziki ya halali ya kuweza kuinua mgongo wake. Mtu katika maisha yake ahitaji kuoa ama kuolewa ili apate mwendani wake katika maisha yake. Mtu katika maisha yake ahitaji kulea katika watoto ambao atawapata katika ndoa yake. Mtu katika maisha yake ana kadha wa kadha wa kadha ambayo wayahisabu katika maisha yako. Huwezi ukafaulu katika yote hayo iwapo hukumweka Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam Kwa kuwa ndiye kielelezo chema kwako wewe. Kama vile inavyoeleweka kuwa haingii katika akili, huwezi ukatasawar ya kuwa huyu Mungu ameumba ulimwengu akawaleta wanadamu duniani na akawatuma mitume, kisha awaache hawa binadamu katika masala ya dunia wawe watajisimamia wao wenyewe, watajipangia wenyewe, waishi wanavyotaka. La hasha wakalla. Madamu aliwatuma mitume ni kuwafundisha katika sehemu zote tatu. Dunia yao wataijenga namna gani, ama wataishi namna gani, na dini yao wataishi namna gani katika dini, na akhira yao wataijenga namna gani. Kwa hivyo, kwa nini tumsoma Bwana Mtume Muhammad? Tulizungumza kwa vifungu vingi. Cha msingi ni kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama vile alivyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Hii ni nukta ya kwanza ambayo tulisimama nao katika darasa yetu iliyopita. Nukta ya pili ambayo tulisimama nayo ni yapi tutayazungumza katika darasa za kwanza. Tukaeleza kuwa kwa muondoko alioondoka nao Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Sayyidina al-Abbas ammi yake Mtume, katika hadithi ambayo ulama watuambia daraja yake ni hasan, Mtume alipokuwa yuwatoka katika vita vya Tabuk yuwarudi zake katika mji wa Madina, mbele ya wanajeshi wa kisahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wasopungua 70,000 katika mapokezi, wasopungua 40,000 katika mapokezi, wasopungua 30,000. Mbele ya mjumuiko wa masahaba kama hao na mbele za Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina al-Abbas amwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa nikusifu. Mtume akamwambia, sema na Mungu atalitilia nguvu kana lako, yani hatolipitisha patupu kana lako. Qul la yufdhillahu fak. Sayyidina al-Abbas kwa muondoko aliondoka nao katika shairi zake, tukasema tutajengea maudhui yetu katika shairi kama hizo, shairi ambazo hazipungui 7 ama 8. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka almuhaiminu min khindif alyaa tahtaha an-nutuqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuqu wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wan-nuri wa subuli ar-rashadi nakhtariqu. Kwa mashairi haya 7 ama 8 ambayo ndio jumla inayoitwa kasida katika ilmu al-arudh, ilmu ya shairi, Sayyidina al-Abbas alipitia vifungu vitatu kwa haraka upesi. Kifungu cha kwanza alimzungumza Mtume kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adam alayhi salam, ama kabla ya kuumbwa chochote. Kifungu cha pili alimzungumza Mtume akipita katika migongo ya mababa tahara kuingia katika vizazi vya mamama waliokuwa watukufu wasokuwa wachafu. Kifungu cha tatu alimzungumza Mtume wakati akizawa na mamake Asayida Amina binti Wahab. Tukaeleza kwa maelezo haya ya Sayyidina al-Abbas ndio tutakaoondoka nao katika darasa yetu hii ya huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo unwani ya kwanza ambayo tuko nayo na ndiyo tutakaosimama nao leo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adam alayhi salam.
Baada ya hapo insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitupatia taufiki kwa siku za usoni, tutazungumza mtume kupita katika migongo ya mababa tahara na kuingia katika vizazi vya mamama watukufu mpaka kufika Mtume Muhammad mazazi yake. Bimaana hatuanza katika sira ya mtume kuanzia kuzawa kwake mpaka kutumilizwa kwake mpaka kufa kwake. Tutaanza sira ya mtume kabla ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salam. Kwa hivyo unwani ya leo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salam. Kabla ya kuzungumza dalili yoyote, sawa aya ama hadithi ama maneno ya ulama ama dalili za kiakili, kuzungumza unwani hini Mtume Muhammad kabla ya kuumbwa Nabii Adam ni kuzungumza kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad, yani kwamba yeye ndiye wa kwanza, yani at-taqaddumia ama al-awwaliya, yani kutangulia kwa mtume ama umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mosi. Pili, hatukusudii katika unwani hini ya Mtume Muhammad kabla ya kuumbwa Nabii Adam kwa kuwa alizawa kabla ya Adam, hatukusudii hilo, wala hatukusudii kwa unwani hii ya kuwa mtume ni mkubwa wa miaka kuliko mitume wote, hatukusudii hayo. Ili tuelewe hayo kwa haraka upesi, tuchukue ufupi wa maelezo. Ufupi wa maelezo ya darasa kabla ya kuzungumza dalili yoyote ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza aliumba nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumba chochote, ambayo tukizungumza nuru ya Bwana Mtume Muhammad ndiyo uhakika wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na tukizungumza ndiyo uhakika wa Bwana Mtume Muhammad, ina maana hakuna anayejua uhakika wa nani? Wa Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, wakati mmoja ameketi pamoja na masahaba na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikawa amtizama Mtume, Mtume akimtizama hugeuza macho. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa hakuna yoyote ambaye aweza kukabiliana naye macho kwa macho. Na akikutizama huwezi kumtizama, utazungusha uso ama utainama chini. Sasa Sayyidina Abubakar, Mtume ikiwa ameshughulika humtizama, akampeleleza akampeleleza. Mtume akamtambua akamwambia, ya Abubakar, la yaarifuni illa Rabbi, hakuna anayejua uhakika wangu illa Mola wangu. Kwa hivyo kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba an-nur al-Muhammadi, nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kabla ya kuumba chochote, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi, mojawapo ikiwa ni hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, hadithi ambayo imesahihishwa na ulama wengi. Sayyidina Jabir akimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, nipe habari kuhusu kitu cha kwanza kilichoumbwa kabla ya kuumbwa chochote. Qal, Mtume akasema alayhi salatu wasalam kumwambia Sayyidina Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama min nuri, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kabla ya kuumba chochote, aliumba nuru ya mtume wako Muhammad alayhi salatu wasalam kutokana na nuru yake. Aliumba namna gani? Hakuna anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mosi. Pili, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba roho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kumuumba Nabii Allahi Adam alayhi salam, kama tutakavyoelewa hayo katika maelezo. Tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumdhihirisha Bwana Mtume Muhammad aliuumba mwili wake katika kizazi cha mama yake Asayida Amina binti Wahab, wakati ilipokuwa sasa ataka kumtuma kwa watu wote akiwa dhahir. Kwa hivyo pana stage ngapi? Stage tatu: kuumbwa nuru, kuumbwa roho iliyokuwa tukufu, kuumbwa mwili wake uliokuwa tahara alayhi salatu wassalam. Ili tuweze kuelewa hayo zaidi, tuje katika dalili ambazo tutaka tuwe makini katika kuzizingatia dalili kama hizo. Dalili katika Qur'ani kabla ya kwenda katika hadithi, dalili katika hadithi kabla ya kwenda katika aqwalul ulama, dalili katika aqwalul ulama mwisho insha Allah taala, ikiwa wakati utaturuhusu tuzungumze shubha ambayo huwa ikizungumzwa katika masala kama haya. Shubha yenyewe wenyewe kwambia kwamba bana, pana hadithi sahihi ambazo zimepokewa kwamba kitu cha kwanza kilichoumbwa ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Kama vile kuna hadithi sahihi iliyopokewa kwamba cha kwanza kilichoumbwa ni qalam. Na naam, hadithi sahihi. Kwa hivyo kifungu chetu cha mwisho tutazungumzia ama tutatoa jibu ambalo kwamba ulama walizungumza kuhusu shubha kama hiyo. Kwa hivyo tuna dalili sehemu tatu. Tuna dalili katika Qur'ani, tunataka tusimame hapo. Tuna dalili katika Sunna, yatakiwa tuzieleze. Tuna adilla katika aqwalul ulama, kisha tumalizie na hiyo. Tukija katika Qur'ani, ayat ni nyingi, ila tutasimama na aya tano. Tutasimama na aya tano ambazo zatupatia mwongozo uliokuwa wazi, uliokuwa dhahir, uliokuwa wazi, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ndiye wa mwanzo kabla ya chochote. Pale tunapoimba katika qasaid, katika maulidi tukienda, ni wa mwanzo alomwema kwa kuumbwa na Rabbuna, ni wa mwisho wa khatima utume hakuna tena. Tunapoziimba basi tujue kwamba dalili zake ni hizi ambazo tuzizungumza. Aya ya kwanza ni aya iliyoko katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kutoa amri ya sisi waumini tumswalie na tumsalimie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili kabla ya kutoa maelezo Aya ya pili ambayo tutakiwa tuieleze ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipozungumza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Aya ambayo iko katika mwisho mwisho wa Suratul An'am. Aya ya tatu ni aya ya mwanzo katika Suratul Rahman, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Aya ya nne ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuhusu dua ya Nabii Allah Suleiman ibn Daud alayhi salam, wakati aliponyosha mikono yake kumlekea Mola kumwambia Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Aya ya tano tutakayomalizia nayo ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa maelezo ya kwamba alichukua ufungeto, ahadi na mithaq kwa mitume alayhi salam Kwa kuwa leo atakuja Muhammad wakati wako wewe uko tayari kumwamini na uko tayari kumnusuru? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Kwa aya tano hizi tuombe Mwenyezi Mungu wakati uturuhusu, tukiingia katika maelezo tutaweza kupata dalili zilizokuwa wazi zinazotuonyesha kwamba wakati ikizungumzwa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye wa mwanzo kabla ya chochote, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adam alayhi salam, tutaondoka hapa tukiwa hatuna shaka. Aya ya kwanza ambayo tumeizungumza ni aya Mwenyezi Mungu akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Katika maajabu ya Qur'ani kama anavyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba al-Qur'anu la yakhlaqu an kathrati ar-raddi wala yashba'u minhu al-ulama. Mtume alayhi salatu wasalam asema ya kuwa Qur'ani haichakai kwa sababu ya kusomwa mno, kwa sababu ya kusomwa sana. Wewe nunua kitabu chochote cha mtungaji yoyote hodari, kwa gharama zote zitumie, kile kitabu utakisoma mara ya kwanza mpaka mwisho. Pengine ikiwa una nishati mno na wataka kufahamu fahamu, utasoma mara ya pili. Tena hiyo mara ya pili utakuwa ukiruka baadhi ya sehemu, sema hai, nishaelewa. Mara ya tatu utakuwa huna tena, ila ukitaka kukumbuka kitu pengine wataka kukumbusha, utakivuta katika marasa yako ya library yako uweze kukijua, lakini utakuwa tayari ushachoka. Lakini Qur'ani kila ukisoma wasikia utamu na walipo thawabu. La yakhlaqu an kathrati radd, haichakai kwa sababu ya kusomwa sana. Kisha wala yashba'u minhu ulama, wanazuoni hawashibi nao. Yani ulama wale wenye kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, wale ambao waizingatia Qur'ani hawashibi na Qur'ani kabisa, kila siku huvumbua mapya katika Qur'ani. Na katika aya utapata pana maelezo kadhaa. Ukitaka kueleza kwamba waumini ni lazima wamsalie na wamsalimie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utaisoma aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikiwa wataka kueleza na wataka kuthibitisha kwamba Mungu na malaika wake wamswalia mtume, utasoma aya hini hini, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ukitaka kueleza utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utatoa dalili ya aya hini hini, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kama vile utakapokuwa wataka kutoa dalili ya kwamba mtume ndiye wa kwanza, kadhalika waisoma aya hini hini. Pengine mtu aweza kutoa kwamba wajhul istidlal, njia ya kutoa dalili kuthibitisha kwamba kumswalia mtume na kumsalimia kwa waumini lazima ni kwa kuwa kuna amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Pengine utaeleza kwamba wajhul istidlal, njia ya kuthibitisha utukufu wa mtume ni kwamba Mungu ameshiriki na malaika wameshiriki katika kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Pengine ukitaka kutoa dalili ama kutoa wajhul istidlal kwamba kushiriki kwa Mungu na kushiriki kwa malaika kumswalia mtume ni kwamba Mungu mwenyewe ameeleza wazi. Sasa aina wajhul istidlal, ma huwa wajhul istidlal? Njia ya kutolea dalili ya kwamba mtume ndiye wa kwanza katika inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi iko wapi? Wajhul istidlal ni maelezo ya ndani yenye uketo ambao tutakiwa turudi kwanza katika tauhid. Turudi wapi? Turudi katika tauhid. Tunapomsoma Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tuambiwa Mwenyezi Mungu ni qadimun azali, sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watango. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo, na kwamba la bidayata li awwaliyatihi, hana kuanza hono mwanzo wake. Tamam? Yani hatuwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kwanza na alianza namna hii, alitambaa kisha akaketi kisha akasimama kisha akawa na akili kisha akapanuka akawa mpana akaenea dunia. La, Mwenyezi Mungu huwa al-awwalu la bidayata la, yeye ndiye wa mwanzo na hana namna ya kuanza kwake. Sasa uko vipi? Salimisha amri kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalik. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni watango, ni qadimun azali, la awaliyata la, hana kuanza kwake. Yani husemi kwamba alikuwa hako kisha akawekwa, ni wa mwanzo, sio kwamba alikuwa hayuko, la, alikuweko kabla ya kuweko chochote na hatujui alikuweko namna gani. Sio kama tuko pamoja hapa. Hiyo ndio tauhidi, eh? Yani ukiambiwa Mwenyezi Mungu ndiye al-awwal, si kuna aya yasema huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim, sio? Sasa unaposoma aya hiyo na ukathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kwanza, elewa kwamba alikuweko kabla ya chochote na hana namna ya kuanza kwake. Kama vile tunavyosoma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-akhiru, yeye ndiye wa mwisho, la nihayata la, hana kukoma kwake, bimaana ndiye wa mwisho baada fanai kulli shay, baada ya kwamba kila kitu kimetoweka, kila kitu kimemalizika, Mwenyezi Mungu itakuwa bado yuko. Ndio maana ya mwisho. Si haina maana kwamba ndiye wa mwisho kwamba na yeye atamalizika. La hasha wakalla. La awaliyata li bidayatihi, la bidayata li awaliyatihi wala intihaa li akhiriyatihi. Ikiwa tumeelewa hapo, ni kwamba na lolote lilofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lipeleke katika sifa hiyo hiyo. Ikiwa ni maneno yake ni qadimun azali. Yani ukisoma taarifu ya Qur'an utaambiwa ni kalamun qadimun azali, sio? Ni maneno ya kitambo ya kale. Ikiwa ni afaal, matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ni qadimun azali. Ukisema ya kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni katika hawadith, ina maana umethibitisha nuksani kwa nani? Umethibitisha upungufu kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ana kitu ambacho kilikuwa hakiko kisha kikazuka. La hasha wakal. Alhuduthu ni muhal katika dhati yake, katika maneno yake, katika sifa zake, katika vitendo vyake. Ndivyo tunavyosomeshwa katika ulamaul kalam, yani ulama wa tauhid. Ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu na vitendo vyake na sifa zake ni ya qadimun azali, na katika aya tulioisoma ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake humswalia nani? Bwana Mtume Muhammad. Ina maana katika anaoyafanya Mwenyezi Mungu yusalli ala nabii, sio? Humswalia nani? Bwana Mtume Muhammad. Na haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu alianza kumswalia mtume baada ya Bwana Mtume kufanyaje? Kuzawa na mamake na babake. Yani baada ya kuoana Abdullahi kumuoa Amina binti Wahab, kuzawa mtume mpaka kugonga miaka 40 ndio akampatia utumi Bwana Mtume Muhammad. Ndiyo kitendo cha Mwenyezi Mungu kikapatikana kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad. La hasha wakala. Itakuwa tumethibitisha huduth katika fi'li ya Mwenyezi Mungu, tumethibitisha kuzuka katika kitendo cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Sasa mata badaa, Mwenyezi Mungu alianza lini kumswalia Bwana Mtume Muhammad? Ni qadimun azali. Sio kama tumeelewa hapo? Yani wajhul istidlal katika aya hii ya kwanza tunaotolea dalili ya kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Katika darasa yetu hii ni huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamswalia Bwana Mtume Muhammad, na kila anachofanya Mwenyezi Mungu si hadith. Yani alhuduthu, kuzuka katika vitendo vya Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba ni muhali. Tukienda tukizingatia, tukikaa chini katika hayo tutaelewa zaidi. Tumetoa hiyo ndio wajhul istidlal. Twende katika aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwisho wa suratul An'am amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qul, sema e Muhammad, inna salati, hakika ya sala yangu, qul inna salati wa nusuki, na ibada zangu, ama ibada yangu, wa mahayaya, na kuhuika kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Zote hizo ziko katika mikono ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ama yote hayo unayofanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola ambaye la sharika laha, la sharika lahu, hana mshirika wake. Wabidhalika, na kwa hilo, umirtu, nimeamrishwa, wa ana, na mimi, awwalul muslimin, ndiyo wa mwanzo katika Waislamu. Sasa wajhul istidlal hapa, njia ya kutolea dalili, tuweza kuthibitisha vipi ya kwamba katika aya hii ni kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiye wa mwanzo kabla ya Adam alayhi salam, ndiye wa mwanzo kabla ya Muislamu yoyote? Sote tukubaliana ya kuwa hakuna dini mbili za Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ni hii moja. Inna dina inda Allahi islam, hakika ya dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-Islam. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote ambaye atashika dini isokuwa ya Uislamu hatokubaliwa, na hoyo kesho akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Ikiwa dini ni moja, ni dini ya Uislamu, hii yamaanisha kwamba Nabii Allah Adam alikuwa nani? Naam, alikuwa Muislamu. Nabii Allah Nuh alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Nabii Allah Ibrahim alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Sasa watondoe mitume wote, Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah mpaka kufika kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Ikiwa ni Nabii Allah Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzungumza katika Qur'ani yeye mwenyewe akisema, umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe katika Waislamu. Ikiwa ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia katika Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ibrahim alayhi salam hakuwa yahudi wala hakuwa mnasara, walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Ikiwa ni Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika dua zake Nabii Allah Yusuf akisema, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, e Mola nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na unifishe katika wema. Katika dua iliyoombwa na Nabii Allah Ibrahim iliyoitikiwa amin na mwanawe Ismail akisema, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, tujalie ya Rabbi tuwe nani katika watu gani? Katika Waislamu. Ikiwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam bin Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Bilqis kupelekewa barua ya Nabii Allah Suleiman na Hudhud, akaisoma Bilqis ile barua akisema, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu bismillahi wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Sasa ukiwatondoa mitume wote alayhi salam, utawapata Mwenyezi Mungu awazungumza dini yao ni ipi? Ni Uislamu. Ikiwa tukubaliana hapo, anapoambiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sema wabidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, sema kwa hilo nimeamrishwa na mimi ndiye wa mwanzo wa Waislamu. Sio kama iko wazi? Tayib. Ikiwa iko wazi aya ya pili hiyo, twende katika aya ya tatu. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika Surat Ar-Rahman, katika siyaq ya Surat Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya kwanza akitaja jina lake akisema Ar-Rahman. Ar-Rahman ni katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ud'u Allaha aw ud'u Ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Majina 99 wenyewe ulama watuambia yako katika vitengele vya mikono ya mtu. Yani ukisoma Arabic numbers, yani namba za Kiarabu, 8 na 1 katika mkono wako wa kushoto na 1 na 8 katika mkono wako wa kulia. Yani 81 plus 18 is equal 99. Ina maana Muislamu pale anaposema, anapofanya hivi akaomba, ina maana mwombe Mwenyezi Mungu na kuomba kwa majina yako 99. Sasa katika majina yake 99 utakalo muomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia falahul asmaul husna. Qul ud'u Allah, sema muombeni Allah, au ud'u arrahmana, ama muombe kwa jina la kwamba ni Arrahman. Ayyamma tad'u, kwa jina lolote mtakalo muomba nalo, falahul asmaul husna. Sasa Mwenyezi Mungu aanza na jina lake la Arrahman, ambao ulama wakitufasiria Arrahman hutuambia tafsiri yake ni mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Yani katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye humrehemu kila mtu hapa duniani. Mwenyezi Mungu hamrahamu yule anayeswali peke yake, wala hamrahamu yule anayefunga peke yake, wala anapoiteremsha mvua hawateremshi wale waliomwamini peke yao, wala anapochomoza jua haliwachomokezei jua wale ambao wako katika njia anayoitaka wao peke yao, la hasha wakal. Bal jua likichomoza huwachomokezea alfajir wasalih watalih walmu'min walkafir walmuslim, kila mtu. Ndio maana ya Arrahman. Arrahmanu mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahman ana nini ya Rabbi? Asema Arrahmanu allama alquran, amefundisha nini? Qurani. Khalaqa al-insan, kisha akamuumba al-insan, akamuumba mtu. Ikija al-insan katika Qurani akusudiwa Nabii Allahi Adam alayhi salam, kwamba ndiye al-insan, ndiye mtu. Sasa kidhahiri ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza aanze Ar-Rahmanu khalaqal insan allama al-Quran. Yani ilikuwa aanze kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mtu kisha akamfundisha Qur'ani. Lakini ataka kututhibitishia ya kuwa kabla ya Adam ni Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu aanza Ar-Rahmanu allama al-Quran, alimfundisha Qur'ani kisha khalaqal insan, kisha akaja akamuumba mtu. Utasema lakini Qur'ani bwana iliteremshwa baada ya mtume kuzawa, tena baada ya kugonga miaka 40 wakati alipokuwa amepatiwa utumi, wakati alipoteremkiwa na Sayyidina Jibril alayhi salam aminul wahi, alipokuwa katika gharu Hira inda Jabalun Nur, akimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ndio aya za kwanza zilizoteremka. Tukwambia kwamba hiyo ni katika kuteremshwa Qur'ani. Ama katika kufundishwa Qur'ani na kuwekwa kwa Qur'ani ilikuwekwa kitambo. Na mafundisho ya Qur'ani, yani kufundishwa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atuambie kwamba katika siyaqul kalam, yani mshororo ama mfumo wa maneno, yani utungo wa maneno, Mwenyezi Mungu amelitanguliza la kumfundisha Qur'ani Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha ndiyo akaleta kumuumba mtu. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insan. Ilikuwa wapi Qur'ani? Ukirudi katika ulumu al-Qur'an, swala jepesi. Yani Qur'ani ilikuweko kwanza kabla ya kuteremshwa katika samai dunia, ilikuweko katika lauhul mahfudh, ama ilikuweko katika Baitul Ma'mur, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Kisha Qur'ani ikaletwa katika samai dunia. Kisha Qur'ani mtume alipotumilizwa akawa ateremshiwa kidogo kidogo bwana Mtume Muhammad ili aifikishe kwa watu.
Ala mada 23 sana, kwa muda wa miaka 23 katika utume wake alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo aya ya tatu inayotuthibitishia ya kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad ni kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya kueleza kwamba yeye alimuumba mtu, kwanza alitanguliza kwamba kwanza alifundisha nini? Qur'an. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insan. Aya ya 4, tuenda haraka haraka kwa sababu tukimbilia wakati. Aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipo tuzungumzia kuhusu dua iliyoombwa na Sayyidina Suleiman bin Daud. Nabii Allah Suleiman alayhi salam ni mtumi na babake ni mtumi. Nabii Allah Suleiman ni mfalme, alikuwa mtawala na babake alikuwa mtawala. Babake Nabii Allah Daud alayhi salam alipatiwa utume baada ya mapambano yaliyokuweko kati ya Taluta na nani? Na Jalut. Nabii Allah Daud alayhi salam, si Suleiman, Nabii Allah Daud alayhi salam alikuweko katika mapambano kati ya Talut na Jalut. Nabii Allah Daud alayhi salam alikuwa yuko katika wanajeshi wa Talut. Na ndio hata katika maelezo katika Qur'ani aliyemuua Jalut ni nani? Si Talut, ni mmoja katika wanajeshi wake, naye ni Nabii Allah Daud, na hapo alikuwa bado hajapatiwa utume. Inna Allaha qad ba'atha alaykum, qad ba'atha lakum Taluta, sio malika, qad ba'atha lakum Taluta, Mwenyezi Mungu amewaletea Talut. Qala anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki wa lam yuta sa'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, kisha akaeleza mtihani wa Talut aliwapatia watu wake, kisha akasema waqatala Daudu Jalut, kwamba Nabii Allah Daud akaenda akamuua nani? Akamuua Jalut. Yule mmoja alipokuwa asoma Qur'ani, aliposoma kisa cha Talut na Jalut, alipofika waqatala Daudu Jalut, akamgongea yule mwenzake, akamwambia, alipomwambia kunani, hebu rejea tena, waqatala Daudu Jalut, sema qatala Talut Jalut. Yani Talut alimuua Jalut. Anambia sivyo bwana, yani ni mwanajeshi katika wanajeshi wa Talut ambaye ni Daud alayhi salam ndiye alimuua. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akampatia utumi na akampatia utawala. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Nabii Allah Daud Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto ambaye aitwa Nabii Allah Suleiman, Suleiman bin Daud alayhi salam. Nabii Allah Suleiman pia alipatiwa ufalume na utawala. Wa atainahu mulkan adhima, sio tulimpatia ufalme uliokuwa mkubwa. Tulimsakhirishia upepo akawa autumia anavyotaka yeye, tulimsakhirishia majini akawa awatumia anavyotaka yeye. Kila kitu katika watawala wanne ambao walitawala dunia mashariki mpaka magharibi, mmoja wapo ni nani? Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Sasa Nabii Allah Suleiman, ina maana Mwenyezi Mungu alimjibu dua yake, sio? Dua yake ipi hii ambayo ni aya ya 4, wakati aliposema rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ya Rabbi nipe utawala, nipe ufalume ambao hakuna yoyote atakaoupata mfano wa utawala hono baada yangu mimi. Tuko tayib. Ikiwa tumeshika hapo, sote tukubaliana ya kuwa bora kati ya Nabii Allah Suleiman na Bwana Mtume Muhammad nani bora? Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna Muhammadin famil an shiqaqi, nabiyuna Muhammad famil an shiqaqi, yani bora wa viumbe wote kwa itlaq, sio mitume wala binadamu, hata malaika na majini na kila chochote kilioko duniani, bora wa viumbe wote ni Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikiwa Waislamu wote wakubaliana kwamba bora wa viumbe ni Sayyidina Rasulillah, na ukitaka kulifahamu hilo msome katika kisa cha Isra na Mi'raj. Alifika sehemu mwenyeji wake bora wa malaika wote nani? Jibril alayhi salam, amwambia hapa ya Muhammad, injawastu ihtaraqtu wa in jawazta ikhtaraqta. Hapa nilipofika mimi nikijaribu kunyanyua guu langu nitachomeka, na wewe ukijaribu kusonga mbele utazipasua pasua pazia zote hizo, utaweza kusonga. Na kitahamaki Jibril alayhi salam amemkosa mtume, mtume amefika sehemu ambazo Jibril alayhi salam hawezi kufika. Yani kuthibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad ni bora kuliko yoyote. Sasa ikiwa tukubaliana ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni bora hata kuliko yoyote, wacha Suleiman alayhi salam ni bora kuliko yoyote, ina maana kwamba Nabii Allah Suleiman amemshinda nani? Bwana Mtume Muhammad katika utawala, sio? Yani ikiwa Nabii Allah Suleiman Mwenyezi Mungu amemjibu dua yake, nipe ufalume ambao hakuna yoyote atakayeupata baada yangu mimi, ina maana kwamba Nabii Allah Suleiman amemshinda Bwana Mtume Muhammad katika utawala ambalo ni muhal, haliwezekani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Nabii Allah Suleiman aliomba nipe ufalume ambao hakuna yoyote atakayeupata baada yangu mimi. Ina maana Bwana Mtume Muhammad alikuwa kabla yake. Sio kama umeeleweka hapo. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Nabii Allah Suleiman alikuweko, yani Bwana Mtume Muhammad alikuweko kabla yake, ndio Mwenyezi Mungu alimjibu dua yake kwamba nitakupatia ufalume ambao hakuna yoyote atakayeupata baada yako wewe. Pengine tutakuja katika ithbat wakati mtume alipozawa, sasa alipoletwa duniani, biruhihi wa jasadihi wa nurihi, yuko duniani, aliishi fukara maskini? La, aliukataa utawala na aliukataa utajiri na aliukataa ufalume na aliukataa ni mambo yote ya kidunia. Yeye mwenyewe atuambia kama tunavyosoma katika sira kwamba majabali yalitaka yawe dhahabu kwake yeye na akaya faaba, sio akayakataa. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Aya ya 5 ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'ani, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Nakumbuka Muhammad wakati Mwenyezi Mungu alipotukua ufungeto, bimaana ahadi na mithaq, yani ahadi, mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma, kwa niliyowapatia kutokana na kitabu na hikma. Thumma jaakum rasulun, kisha akawajia nyinyi mtume, mtume ambaye musaddiqun lima ma'akum, atakuwa ni mwenye kusadikisha kwa yale mlionao nyinyi, yani kwa yale niliowatuma nao, kwa kuwa wote ni Waislamu, sio? Musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, mutamwamini na mutamnusuru. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, aqrartum, mumekiri, wa akhadhtum ala dhalikum isri, mumelitukulia hilo ufungeto kwangu mimi, mumelitukulia ahadi hilo kwangu mimi. Qalu, mitume wote wakasema aqrarna, tumekiri. Qala, Mwenyezi Mungu akasema fashhadu, shuhudieni, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja na nyinyi ni katika walioshuhudia. Tamam. Labda pengine tukitaka kuelewa hayo, baada ya kufanya uchaguzi, tushamchagua huyu ni MCA, sijui huyu ni MP, sijui huyu ni nani nani nani. Nafikiri kwa Muislamu wakati kabla hajaandikwa kazi, kwanza kufanyaje? Huapishwa, sio? Atapatiwa nini? Mswahafu. Haya, hapa kuwa kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Bimaana lau hatoapa bado atakuwa hajaingia katika system ya nini, zile protokoli za kihukuma itakuwa bado hajaziingia. Ndio mfano ambao utatukurubisha katika aya hii ni kwamba mtume yoyote ambaye alikuwa akitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza Mwenyezi Mungu akimwapisha, haye, ujue kuna mtu aitwa nani? Aitwa Muhammad. Lau nitamtoa wakati wako huru, lau nitamtuma wakati wako huru, uko tayari utamwamini na utamnusuru? Umekiri hilo? Sema nimekiri ya Rabbi. Basi shuhudia na mimi niko na wewe na shuhudia pamoja na wewe. Ndio maana ya aya hii, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum qalu aqrarna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wajhu al-istidlali iko wapi? Njia ya kutolea dalili ni kuwa Kuapishwa kote huko na kuwekewa ahadi yote hiyo kwa kitu ambacho kwamba hakiko, hakuna, haiwezekani Mwenyezi Mungu kufanya hayo. Mpaka kuwekwa ahadi na mithaqi na kiapo ni kwamba pana jambo liko limetangulia. Sasa yuko katika alamul khafa, yuko katika ulimwengu wa masito, ama yuko katika mafito, yani amefitwa, bado hajaletwa wakati wako. Lakini ujue kuwa katika ala khibra ya kwamba yuko mtu aitwa Muhammad Rasulun, mtumi, sio Muhammad tu, bali tayari nani? Ni rasulun. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Hizi ni aya ngapi? Aya tano ambazo ni katika aya nyingi katika Qur'ani, na hizi tumezitondoa kwa haraka haraka upesi kwa sababu ya kupatiliza wakati, hata hivyo umetumalizikia. Kwa hivyo tukizungumza Rasulullahi kabla khalqi Adam, mtume wa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adam, huwa tumzungumza mtume kutangulia kwake na kwamba yeye ndio wa mwanzo wa kabla ya chochote. Tumesema sehemu ya pili tutazungumza ahadith. Ahadith ambazo zimepokewa kuhusu kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad ni nyingi. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, ahadith ambazo kwamba zimepokewa kutangulia kwa mtume ama umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwazo pana ahadith ambazo ni sahihi, miongoni mwazo pana ahadith ambazo ni hasan, miongoni mwazo pana ahadith ambazo kwamba ni dhaif. Pili, Tatu, ahadithi ambazo kwamba zimeeleza umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad ama kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad ama kwamba yeye ndiyo wa mwanzo, zaingia katika kigawanyo kimoja katika vigawanyo vitatu vya hadithi, nacho ni kigawanyo cha muakkidat. Hapa nataka tuelewe katika haya maelezo ya haraka haraka, hapa nataka kidogo tuelewe vizuri, ndio tutapanua bongo vizuri na ndio tutayaelewa haya kwa njia iliyokuwa mzuri. Wakati tunaposoma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsadal anbiya, Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kula miili ya nani? Ya mitume. Ama tunaposoma sahaba atolea habari kwamba mtume ameharamisha kitu fulani, mfano al-Imamu Ali alayhi salam karrama Allahu wajha wa radhiyallahu anhu wa ardhah, katika mwaka wa Khaybar aliposimama akatangaza, ama katika mwaka wa kufutahiwa Makka, mwaka wa kufutahiwa Makka akasimama akatangaza, inna Allaha wa rasulahu harrama luhuma alhumur alahliya wa nikaha almut'a, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wameharamisha punda wa hawa wa mijini kuliwa na nikaha ya mut'a. Tukisoma hadithi yoyote tujue kwamba hadithi ile ni moja katika haya matatu. Ima hadithi ile ni muakida, yatilia nguvu hukumu ambayo imezungumzwa katika nini? Katika Qur'ani. Sawa? Ama hadithi ile tunayoisoma ni mubayina ma ajmala alayhi alquran, yabainisha yale ambayo yameelezwa kwa jumla katika Qur'ani. Sio kama tuelewa, sio? Hadithi tunayoisoma ima yatilia nguvu lililozungumzwa katika Qur'ani, ama hadithi tunayoisoma labainisha lililoelezwa kwa jumla katika Qur'ani, ama hadithi tunayoisoma yaeka asili ambayo haijazungumzwapo katika Qur'ani. Ikiwa ni hadithi muasila, ikiwa ni hadithi yenye kuweka misingi ya sharia, yani muasila bi maana yake ni hadithi ambayo ndio yaweka sharia, kama mfano wa hadithi hiyo kwamba Mtume ameharamisha kuliwa punda wa mijini na nikaha ya mutaa. Tafuta katika Qur'ani mzima utapata uharamu wa punda mjini kuliwa? Huwezi kupata. Tafuta katika Qur'ani mzima hutopata kwamba nikaha ya mutaa ni haramu. Kwa hivyo iliweka sharia kwamba nikaha ya mutaa ni haramu na punda wa mjini ni haramu kuliwa ni hadithi. Hadithi hii yaitwa hadithun muassil ama sunnatun muassila. Kwa hivyo pana mubayyin, pana muasila, pana muakida, pana na mubayina. Hadithi tunayoisoma ima ni mubayina, yabainisha yaliyozungumzwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema Ya kwamba miezi mitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi mingapi? Miezi minne, sio? Ipi ya Rabbi? Hakueleza, ameeleza kwa jumla, sio? Kwa hivyo tunaposoma hadithi kwamba ni Dhulqaada na Dhulhijja na Al-Muharram na Rajab, hadithi hii ni tuiita ni hadithi mubayyin, sio? Yenye kubainisha iliyobainishwa katika iliyoelezwa kwa jumla katika Qur'ani. Ama ni hadithi ambayo ni muasila, yani ni muasila ama ni mubayina ama ni muakida. Hakuna mwanachuoni hata mmoja wa hadithi, yani katika ulama wa mustalahi alhadith, ambao wamezungumza kwamba hadithi ikiwa ni muasila, ikiwa ni muakida, ikiwa yatilia nguvu yaliyozungumzwa katika Qur'ani, ni sharti iwe sahihi. La hasha wakala, kwa sababu suala lenyewe Qur'ani limezungumza. Suala lenyewe Qur'ani imetuambia wa aqimu salata wa atu zakata, sio? Simamisheni swala na mutoe zaka. Kisha uniambia la, hadithi hii ni ambayo Mtume amesema kwamba sallu wa addu zakata amwalikum, swalini na mutekeleze zaka za mali yenu. Unaambia la, hadithi hii ni haifai kutolewa dalili kwa sababu hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii iwe dhaifu iwe si dhaifu, hadithi hii yatilia nguvu yaliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hadithi ambazo zaeleza kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad ni hadithi ambazo zaingia katika kigawanyo cha muakkidati, sio zenye kutilia nguvu yaliyoelezwa katika Qur'ani. Kwa hivyo hatuzihitaji sisi kuzijua daraja yake. Tumeeleza kwamba ziko sahihi, ziko hasan, ziko dhaifu, lakini hatuna haja ya kujua daraja yake na daraja zake ni zipi, kwa sababu tayari hadithi zenyewe ni muakkidat, yani zatilia nguvu ya haya yaliyoelezwa katika Qur'ani ya kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam na kabla ya kuumbwa chochote. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ambayo daraja yake ni hasan ya Sayyidina al-Abbas katika shairi zake, ambayo ulama wamesema daraja yake hadithi hiyo ni hasan. Mtume warudi kutoka katika vita vya Tabuk mbele ya masahaba 70,000 ama 40,000 ama 30,000, Sayyidina al-Abbas akimwambia min qabliha, kabla ya kuumbwa ardhi, ama min qabliha, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, tibta, wewe mtume ulikuwa mzuri. Yawezekana kitu kiwe kizuri na ni kitu ambacho kwamba hakiko, la yatasawar. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Maisarat al-Fajri, hadithi ambayo yazungumzwa na ulama wa hadithi wengine wakiisahihisha. Mtume aulizwa alayhi salatu wasalam, mata kunta nabiyan, ulikuwa lini mtume ya Rasulullah? Asema kuntu nabiyan wa Adamu baina at-tini wal ma. Adam bado yosinganywa dongo lake. Tunajua kusinganywa sio? Yani kutengezwa lile dongo lake la kusanywa na kusinganywa, kukorogwa, yani mpaka kutengezwa lile dongo. Kwa hivyo hata kabla hajaumbwa Adam, dongo lake halijasinganywa vizuri, tayari kuntu nabiyan. Ina maana tunaposoma kwamba Nabii Allah Adam alipomuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, kwa haki ya Muhammad naomba unisamehe. Ulimjuaje Muhammad? Nimeona katika matendeo ya arshi umeandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ile pia hatuhitaji kujua kwamba ni hadithi sahihi wala ni hadithi dhaifu, kwa sababu yatilia nguvu kutangulia kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad, suala ambalo limeelezwa katika Qur'ani. Kwa hivyo hatutaeleza hadithi zote, tutasheka na hadithi hizo mbili tatu. Ikiwa tutakwenda katika aqwalul ulama, zunguka kwa vitabu vya sira, kina Almawahibu Laduniya, kina Arrahiqul Makhtum, kina Muhammadur Rasulullah, kina Asiratu Nabawiyya, pana vitabu kadha wa kadha, mbali na vitabu vya tarikh kina Albidaya wa Nihaya. Utapata kwamba ulama wote wa sira wakati wakilizungumza suala hili walithibitisha ya kwamba kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukija katika nukta ya shubha ambayo yazungumzwa ya kuwa katika Qur'ani Nabii Allah Musa alayhi salam asema wa ana awwalul mu'minin, na mimi ndiye muumini wa mwanzo. Mbona pana shubha hapa? Huku mtuambia ni mtume ndiye wa mwanzo, mbona Nabii Allah Musa asema ndiye wa mwanzo? Ama tukija katika hadithi mtume asema kwamba kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni arshi. Ama tukija katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu, mtume asema kwamba Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza alichokiumba aliumba alqalam. Jawabu lake fupi, ulama waeleza hizi ni awaliyatun nisbiyatun, si awaliyatun umumia, ni awaliya nisbia. Awaliya nisbia maana yake ni kwamba Nabii Allah Musa ndiye muumini wa kwanza according to his people, sio? Yani kwa watu wake yeye ndiye wa muumini wa kwanza.
Tukija according to the things, yani kwa nisba ya vitu, ni kwamba kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu katika zenye kuandika ni nini? Ni kalamu. Tukija katika vitu vya maji maji, yani tukija katika mafuta, sijui maji, sijui kitu gani kingine, vitu vya maji maji, damu, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni nini? Ni maji. Tukija katika venye kukaliwa, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni nini? Ni arshi. Lakini tukija katika ala wajhi al-umum, yani katika zote zilizotangulia lazima kuna wa kwanza wake aliyetangulia. Tuambiwe kwamba ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Labda tumalizie, kwa nini mtume wa kwanza? Yani kwa nini tukariri, kwa nini tuzungumze kwamba mtume ndio wa kwanza? Kwa sababu atakayesimama mwenye kujifakhiri na kutangulia ajue kwamba wa kwanza aliyemtangulia ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad. Na atakayesimama kujifakhiri kwamba yeye ndio wa mwisho, wa mwisho ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad. Ndiyo akasema kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th, mimi ndiyo wa mwanzo wa mitume katika kuumbwa na Mola, na mimi ndiyo wa mwisho katika mitume katika kufanyaje, kutumilizwa. Kwa hivyo yeye ndiye imamul anbiyai wal mursalin. Na kwa kuwa yeye ndiye wa kwanza, akathibitisha alayhi salatu wasalam kwa kuwa na atakayefufuliwa kwanza siku ya kiyama ni yeye. Ana awwalu man tashaqqu alayhi al-ardhu, mimi ndiye wa kwanza ardhi itakayenipasukia, yani mtu wa kwanza kutoka kufufuliwa atakuwa ni yeye alayhi salatu wasalam. Kwa haya ambayo tumeyapita kwa haraka haraka upesi kukimbilia wakati, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين ببركة سيد الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.